Kwa hiyo unanishuku kwamba mimi yawezekana na mahusiano na Alex? Alex ananifuatilia mimi? Hivi kati yangu mimi na wewe, nani aliyemtambulisha mwenzake kwa Alex? Si ni wewe ulinipeleka kwake, ukaniambia ni rafiki yako wa karibu sana, ni zaidi ya ndugu, mna ukaribu sana. Ulisema Alex ni rafiki yako, ni kila kitu kwenye maisha yako. Sasa mimi ni nani nikatae kuzungumza na Alex? Wakati wewe ndio ulionitambulisha. Sasa mimi kosa langu ni nini? Unajua mimi sikuelewi James, sikuelewi kabisa. Na kwa nini unataka kunigombanisha na watu?
Ni kweli mimi ndo nilikutambulisha. Nilikutambulisha kwa Alex kama rafiki yangu, zaidi ya ndugu, na mpaka sasa bado ni rafiki yangu. Lakini nilitaka kujua tu ni kwa nini aje kwako tu. Kwa nini aje kwako na aongee muda mrefu kiasi hicho? Sio kwamba na mashaka naye, sio kwamba nakushuku, na sio kwamba labda nahisi kwamba kuna kitu kinaendelea baina yenu, lakini hofu yangu ni kubwa sana. Alijua nipo, hakunipigia simu, akaamua kuja kwako moja kwa moja. Hii ni safari ya pili, anakuja bila hata kunitaarifu mimi. Ilipaswa ili aongee na wewe, lazima nipe taarifa mimi kwanza. Amina ni miongoni mwa watu ambao nawachunga sana usiguswe na chochote. Amina, wewe ni mwanamke uliyebeba dhima na dhamira ya maisha yangu. Bila shaka unajua Amina kwamba mimi ni mchumba wako na wewe ni mchumba wangu. Lakini nina haki ya kufuatilia kile unachokifanya. Nina haki ya kukemea uovu wote ule unaokuja juu yako.
James, kuna kauli umeisema kwamba mimi na wewe ni wachumba. Hivi unajua hatujafikia hatua ya uchumba? Kwa sababu nilikwambia kuna vitu uvikamilishe, mpaka sasa bado hujavikamilisha. Nilikwambia unithibitishie juu ya uaminifu wako. James, kuna mambo yako mengi tu hayaeleweki na hautaki kuniambia kabisa, lakini viko wazi. Viko wazi kabisa. Hebu fikiria, nilikuomba simu yako tu niitumie, ulipata wasiwasi sana. Aya, kwa nini uwe na wasiwasi? Kwa nini uwe na wasiwasi kama hauna njia mbili wewe? James, we haueleweki. James, unaonekana una mambo mengi sana. Na kama kweli hauna mambo mengi, kwa nini ukatae tu kunipa simu yako? Hafi tunasema tu kirahisi rahisi, o mimi na yeye ni wachumba, sijui ni nini, tuanze kufikiria mambo ya ndoa. Naanzeje kwa mfano? Huo moyo nautoa wapi mimi? Nautoa wapi? Nithibitishie kwanza tabia zako. Nikishajielezesha juu ya matendo yako, nipo tayari hata leo univalishe pete ya uchumba. Tofauti na hivyo James, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Meseji? Hivi kweli unataka uniambie meseji ni muhimu kuliko kitu chochote? Kwanza mimi sina uhakika hayo maneno aliyokuambia kama ni ya ukweli. Jessica, kwa nini unakuwa una njia mbili? Baki kwenye njia moja. Mbona mimi mwenzako sina wasiwasi? Mume wako hayupo na mume wangu hayupo, mimi najua wako kikazi basi. Sina wasiwasi mwenzio, nina amani tele kwenye moyo wangu. Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi na mume wako? Wewe amini unampenda, anakupenda, basi imetosha hiyo. Ashuma au mengine ni kama tu changamoto za kukutana na mwiba njiani, unautoa, unaweka pembeni, unaendelea na mambo yako. Jessica, kuwa makini sana. Kuwa makini sana na maneno ya watu, sio mazuri. Kwani umwamini mume wako? Si unaamini kabisa anakupenda na unampenda? Basi imetosha hivyo. Ninachokwambia Mela namaanisha, mimi mwenyewe hapa simu ninayo. Sijafuta meseji hata moja. Meseji tatu zote zimetumwa za tofauti tofauti, zinajieleza zenyewe. Na ukiangalia inaonyesha kweli kuna ukweli ndani yake. Hivyo unajua kuna maneno tu unaweza kuwa unayafikiria, yaani unaweza ukaambiwa kitu sawa, ukachanganya na akili yako, ukaona kasa kuna ukweli ndani yake. Mimi nahisi hapa kuna kitu kabisa kinachoendelea. Nahisi meseji sio ya bure bure, mtu aweze akatunga tu from nowhere. Na ukiangalia kweli mume wangu mara kwa mara anaenda Kenya. Yaani anakaa kule wiki moja wiki mbili, hata kama ni kikazi kazi gani. Mary, wewe unasema tu, unasema tu. Hivi mimi naweza nikatafuta kizingiti cha kujiumiza moyo wangu kweli? Unajua Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Au wewe unatetea tu kwa sababu mume wako ni mshenga eh? Mume wangu ni mshenga? Mshenga kwa maana gani?
Kwa hiyo unamaanisha mume wangu ameenda kushuhudia ndoa ya zamani? Hivi Jessica, hata wewe huwezi ukafikiria tu kama kweli mume wako ameshaoa na familia ya muda mrefu, kuna maana gani ya kwenda na mshenga? Aende na mshenga ili agundue nini? Au hata aliyekutumia meseji aelewe maana ya mshenga, na hata aliyetumia yeye mwenyewe atatumia akili. Hivi unajua unavyotumiwa kitu eh? Inabidi utulie sana, uchanganue, uangalie kuna ukweli ndani yake. Sasa anawezaje kwenda na mshenga na huku tayari mtu kashamuoa na ni familia ya muda mrefu? Unashinda hata kufikiria. Mimi nahisi kwanza hata aliyekutumia hajui hata maana ya mshenga. Yaani una mambo ya ajabu sana Jessica. Wewe si ni mtu mzima kabisa na una akili zako timamu. Unashindwa hata kuchanganua kweli. Wewe endelea tu kusikiza maneno ya watu. Shauri yako nakwambia. Na ipo siku hayo maneno yatakutokea puani. Wewe kazana tu, kazana tu. Nahisi mara ya kwanza hukujifunza. Si umesahau nini tu. Leo umenifanyia surprise. Umenileta eneo tulivu sana mpenzi wangu. Yaani eneo hili ni zuri sana. Hakuna kelele ya mziki wala nini. Nachosikia ni sauti ya ndege tu. Tena wana sauti nzuri kama ilivyo ya kwako. Nina kila sababu ya kukuambia kiu ya moyo wangu. Zakayo, nitakwambia kila kilichopo kwenye uvungu wa moyo wangu leo. Nataka nikutunuku upendo wangu. Ninayekupenda ni wewe tu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Zakayo, mwenzako nashindwa hata niseme nini. Bila shaka mimi na wewe tunapendana sana.
Oh, kipenzi, kawaida tu. Unajua mimi kama mwanaume lazima nihakikishe kwamba nakupeleka maeneo ambayo ni mazuri, maeneo tulivu, ili na wewe ujue kwamba nakupenda. Ila niseme kwa leo, Ana umenifanyia kitu kikubwa sana. Unajua tangu tumefahamiana, tangu tumekuwa kwenye mahusiano, ulikuwa hujawahi kunibusu kabisa wala kunikumbatia. Ilikuwa kama maajabu. Leo umenifanyia surprise nzuri sana. Ulivyonibusu, ukaning'ang'ania, ukanitazama macho yangu. Na hata hapa umenibusu mara ya pili tena. Kwa kweli unanifanya niwe tayari kufanya lolote lile kwako. Leo ni siku nzuri kwangu. Ni siku nzuri sana kwangu, narudia. Na nakuahidi nitakufanyia vitu vizuri zaidi ya hivi, kwa sababu nakupenda sana.
Kawaida tu Zakayo. Kwani ni jambo baya kukubusu? Nilijisikia tu nikubusu. Ni vitu ambavyo sijawahi kuvifanya kwenye maisha yangu. Mimi mwenyewe najiuliza sijui kwa nini. Labda ni msukumo wa mapenzi.
Sasa nakuahidi kutoka moyoni mwangu, Ana, wewe ni mwanamke unastahili kuwa na mimi. Wewe ni mke wangu wa baadaye. Na ikiwezekana tufanye haraka tuoane. Lakini niko tayari kufanya lolote lile. Mpaka hivi tunavyozungumza nimeshapigiwa simu nyingi tu. Nikachukua kiasi changu cha fedha kiko kituo cha polisi. Ni kwamba kuna rafiki yangu mmoja anaenda kumdhamini mama mkwe wake ambaye alikuwa amejifanya ni mama bandia. Niliwaambia wanipe milioni 7, lakini amesema ananipa milioni 4. Hizi pesa zote nakukabidhi wewe. Wewe utajua utafanya nini. Ukitaka ufungue biashara au ufungue saluni, vyovyote upendavyo. Ni kwa sababu leo umenifurahisha na nitakupa kadi yangu ya benki. Utakuwa unakaa nayo wewe. Wewe ndio utajua ufanyeje. Either utoe pesa ama tutunze pesa. Na kukabidhi maisha yangu na kukabidhi kila kitu changu. Wewe ndo mke wangu kuanzia sasa. Nakupenda sana.
Ha, kweli baby utanikabidhi kadi ya benki? Ni kweli unachokisema baby?
Ndiyo baby. Kwa nini siwe? Sio kadi ya benki tu. Na kukabidhi moyo wangu, maisha yangu, kila kitu. Kwa sasa wewe ndio remote yangu. Unaniongoza utakavyo. Nipeleke utakako. Niambie nipite wapi, nisipite wapi. Maisha yangu yote kwa sasa yako chini yako. Wewe ndio mmiliki wa maisha yangu yote. Baby, kadi ya benki sio kitu, ila moyo wangu ni kitu kikubwa sana kwako. Maisha yangu yote kwa sasa wewe ndio mlinzi wangu, mwamuzi wa kila kitu, kwa sababu umenifurahisha. Nakupenda sana Ana wangu.
Bila shaka Mr. Wilson, mambo yako vizuri. Natumaini jambo letu limeenda vizuri kama tulivyokuwa tumeipanga. Nipe michapo. Mteja wetu amefikia wapi na anasemaje kwa sasa?
Jacob, usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka kabisa, kila kitu kiko sawa. Yaani nimekuja hapa niko furu kama nilivyokupigia simu. Unakiona kile chumba nilichokudirect mwanzo, pale ndo kuna mazungumzo ya kila kitu. Kwa hiyo wewe nenda kapange bei, maliza kila kitu, lakini kumbuka pesa yangu ya udalali iwe pale pale na pesa yangu ya ahadi iwe pale pale. Kila kitu kiko safi, hakuna linaloshindikana hapa. Kazi kwako tu.
Safi sana, safi sana Wilson. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo tutamaliza biashara na mimi kesho nitaenda zangu safari? Kesho nasafiri, natokomea mbali. Unataka kunihakikishia kwamba kesho safari imeiva?
Niambie. Ndiyo, kila kitu kiko sawa. Kesho ushinde wewe tu kusafiri. Nimeshamaliza kila kitu na nimemwambia kabisa hatuhitaji mambo ya kutumia na benki wala nini, tunataka cash, pesa mkononi. Amenielewa na ana begi la pesa hapo alipo. Nimekuambia hivi Bwana Jacob, wewe tenga pesa yangu ya udalali pembeni, pesa yangu ya ahadi pembeni. Nimekuambia maneno hayo nikiwa na uhakika kabisa dili liko sawa sawia. Kazi kwako. Kesho utasafiri, utoroke, ukimbie, ni wewe tu. Pesa ipo inakusubiri, pesa ipo, nenda ukaongee naye, nenda wahi, bado mchuzi wa moto usigande. Amekuja, amekuja, ni yeye najua. Hajaniitikia, ataniitikia tu. Yanatoka hapa nikakate tiketi ya ndege, tiketi ya ndege mapema kabisa. Jamani, Mungu mkubwa, huyu mteja amekuja kama kaletwa na Mungu. Ngoja nigonge tena ya mwisho, inawezekana hakusikia vizuri. Karibu, sukuma mlango.
Hivi mjinga kahaba, unanitaka nini lakini? Na kuuliza unanitaka nini? Kwa umekosa jina la kuniita hadi uniite hivyo? Lione na macho yake kama karanga. Ndio maana miji zishawashinda. Kazi ni kuzunguka zunguka tu kuhudumia wateja. Lione lilivyo. Sura mbaya. Muone jinsi ulivyo. Kichwa chote kimejaa mvi. Eti usiniite mama mchungaji. Nikuite mama nani sasa? Mama mvi au? Nikuite mama mvi na kuuliza? Mtu mzima lakini hata hujiheshimu. Nimekuvumilia, nimechoka. Nimekuvutia sana upepo, lakini hata hujiheshimu. Kwa hiyo unamaanisha? Yaani kijana aache kunifata mimi, akufuate mama mtu mzima mwenye mvi zako kichwani. Yaani inabidi ukishazeeka kukubaliana na matokeo. Muda wako umeisha. Tuache sisi vijana. Eti usiniite mama mchungaji, huna hata haya. Muone sura mbaya kama kichwa chake kilichojaa mvi. Na sikuogopi. Sikuogopi kwa taarifa yako. Na kujibu vizuri unaanza kunijibu jeuli. Jiangalie wewe kisha uniangalie mimi. Asante sana mwanangu. Mwanangu, najivunia uwepo wako. Najivunia kwa kweli mkulima wangu. Haukukosea kabisa kumwoa mwanangu Queen. Wewe ni mwanaume sahihi kabisa kwa mwanangu. Nahisi uliletwa na Mungu. Angalia, una moyo mzuri sana. Una moyo mweupe kama ulivyo wewe. Mwanangu wewe ni mzuri sana. Mwanangu una roho nzuri. Jamani, nashukuru sana. Hebu ona sasa. Kwa moyo wako mzuri, umekuja kunitoa jela.
Umekuja kunitoa mimi. Hii jamani mwanangu, umejua kuniheshimisha kwa kweli. Nashukuru sana baba.
Mama usijali, ni wajibu wangu kuja kukusaidia mama. Mama, mimi namwakilisha mwanao Queen. Bila shaka mama, mimi ni sehemu ya familia yako mama, na nisingependa kuona kwamba unateseka, unahangaika hali ya kuwa na uwezo wa kukusaidia. Ni kweli kuna vitu ambavyo mama siwezi kuafford kukusaidia, lakini kitu ambacho kiko chini ya uwezo wangu lazima nikifanye kwa ajili yako mama. Tayari mimi kwa sasa ni familia yako, tayari kwa sasa wewe ni familia yangu. Kwa hivyo sisi ni familia moja, hatupaswi kutengana, hatupaswi kuachana hivi hivi. Mama, nikusisitizie tu kwamba nitafanya kadri niwezavyo nihakikishe na kutoa kwenye mikono mibaya na kukuweka kwenye mikono salama mama. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa sababu uwezo huu sio wangu. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo kanijalia niweze kuja kukudhamini hapa kituo cha polisi. Mama usijali, haina haja. Mpaka sasa vijana tayari wameshafanya doria, wamezunguka nyumba. Bila shaka inabidi uniambie kinachofuata nini. Niwape amri tayari kwa ajili ya kufanya upekuzi, maanake tayari wana search warrant na nimeshatia saini yangu. Kwa hiyo wako tayari kupekua popote, wako tayari kumtafuta mtuhumiwa popote, awe ndani, nje, chini ya uvungu, popote. Wana search warrant tayari ambayo imegongwa muhuri na mkuu wa kituo. Kwa taarifa ni kwamba kuna ndugu yangu, yani mwenzangu ambaye ni meneja mkuu aliyekuwa anafanya naye mazungumzo. Nadhani wasubiri kidogo, lakini wawe tayari. Akishanitumia meseji tu nitakupa maelekezo, ila wasiondoke, wasiwe mbali kabisa. Kuna meneja mwenzangu ambaye ni Nshomile kakangu, yani tuseme kwamba alikuwa amekuja kufanya uchunguzi wa chini chini kwa ajili ya kumbaini mtuhumiwa yuko wapi. Maana ingetupa tabu kidogo, ila hakuna kilichoharibika. Ngoja nimtumie meseji nijue kinaendelea nini, lakini wabaki hapo hapo walipo, kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru sana mkuu. Sawa, hakuna kilichoharibika. Sisi tupo kwa ajili yenu. Akikutumia meseji muda wote ule niambie, sitoke eneo hili hadi nihakikishe vijana wamemtia mbaroni mtu huyu. Nimeambiwa mpaka kazi hii ikamilike ndio nionekana kituo cha polisi. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kazi hii. Akikutumia tu meseji nijuze muda huo huo, tutafanya kazi yetu sisi kama maskari. Tupo hapa kwa ajili ya kulinda amani na kutetea maslahi ya watu ambao wako kwenye haki. Asante. Mama Chiku, sijui hata nianzie wapi, lakini Mama Chiku, mimi niseme tu kwamba ni kweli tuhuma ni nyingi na maneno ni mengi, ila Mama Chiku mimi sihusiki kwa lolote, na hata kama nilihusika, labda ni kwa wale madada. Wale madada kwa kweli walizidisha dharau, mimi nikaamua kuwaachisha kazi bila barua, lakini kwenye tuhuma na sekeseke la upotevu wa mali za ofisi mimi sihusiki. Mama Chiku, kwa kweli niangalie tu kwa moyo wa pili na kwa jicho la huruma, mke wangu. Najua kwamba nimekukwaza na nimeikwaza familia yangu, lakini naomba mnisamehe tu.
Sijui nichukue fimbo nikuchapie fimbo. Sijui nivue mkanda wangu wa kike nikuchapie mkanda. Liangalie na sura yake lilivyo. Yaani mara zote nimekuwa nikikukanya, nikikutukana ili uweze kuacha hizo tabia zako, lakini hujawahi hata kuacha. Hujawahi kubadilika. Yaani umekuwa kama mtoto mdogo wa miaka 3. Nakwambia acha hicho unafanya. Usishike hiki unakishika. Hivi mzee Laban unajielewa kweli? Nakwambia usikishike hiki unakishika tu ili uone kitakufanya nini. Acha kuchezea wembe we mtoto mdogo huelewi, unauchezea tu ili uone wembe utakufanya nini. Hivi unachezea maisha ya familia eh? Nakuuliza, unaamua kuivuruga familia yetu kwa sababu we mwanaume ukiwa na mambo yamevurugika tu unakimbia zako. Si ndio wanaume mna ujinga huo ili uniachie mimi familia eh?
Hapana, sio hivyo. Sina maana kwamba eti mambo yakiwa magumu nakimbia. Siwezi kukimbia Mama Chiku, siwezi kukimbia familia yangu.